Uhuru mwaka 61 baba wa taifa alitupatia, lakini vita ya uchumi ni mbaya kwa sababu unawagusa wakubwa. Madini yetu yalikuwa yanasombwa tu hapa, sisi tunabaki masikini, halafu tunaambiwa nchi masikini. Ninawaambia Watanzania, Tanzania sio masikini, Tanzania ni matajiri, ila tulichezewa na matajiri wengine wakatufanya masikini na wakatuelewesha vichwani mwetu tukajiona madini, tuna dhahabu, tuna tanzanite ilikuwa inasombwa tu kule mpaka nikazungukia ukuta, utafikiri zizi la ng'ombe. Ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu mliokusanyika hapa, ninawapenda. Ninachowaomba muendelee kuniombea, kila mmoja kwa imani yake, muendelee kuniombea. Nataka niwaambie mimi siku zote nitakuwa upande wenu, na ndiyo maana hata leo nimekuja kwa gari. Ningeweza kupita na helikopta nikaenda mpaka Ifakara, lakini nimeona hii shida mnayoipata ninyi ni lazima niipite na mimi. Tumeamua kuitengeneza Tanzania ya viwanda. Hapa Mangula mlikuwa na kiwanda kikubwa sana, kikabinafsishwa na aliyepewa kukiendesha akakiua. Nimeshatoa maelekezo, lazima anyang'anywe. Ile Mangula ya zamani ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere irudi, ili vijana wetu wanaozaliwa sasa wakaone faida ya kuwa na viwanda. Hatuwezi tukampa mtu kiwanda halafu akaacha kukiendeleza. Wako watu walipewa viwanda na wakacheza navyo, wametuchelewesha. Wamefanyaje? Na ndiyo maana nataka Tanzania iwe ya viwanda. Baba wa taifa aliangalia mbali, na ndiyo maana Kidatu ni chimbuko la kutoa umeme kwa ajili ya Tanzania. Alifikiria mbali na Mungu amweke mahali pema. Alifikiria kujenga pia eneo lingine la kutoa umeme kule Stiegler's Gorge, ambapo pale tungekuwa na umeme pangekuwa panatolewa megawatts 2100. Tangu mwaka 75 hatukufanya kitu. Ndio maana tumeamua tunaanza kujenga, ili mawazo mazuri ya baba wa taifa lazima tuyatimize, na tuyatimize sasa, tusichelewe. Ndugu zangu, nimezungumza mengi, lakini napenda muamini kwamba niko pamoja na ninyi. Ninachokiomba kutoka kwenu, tunzeni amani yenu, msije mkadanganywa na mtu yoyote. Pakikosa amani, hata barabara haitajengwa. Pakikosa amani, hata hospitalini hakuna watu watakaotibiwa, hata shuleni hawataenda. Na kwa sasa hivi kwenye hospitali tumeamua kuongeza budget kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269. Kwenye maji tumeongeza budget, na ndiyo maana mnasikia sasa kila mahali kuna miradi ya maji. Kwenye elimu tumeongeza budget. Budget ya elimu sasa hivi ni trilioni 1.4. Tunataka tuitengeneze Tanzania mpya. Ninachowaomba ndugu zangu ninyi, jengeni umoja wenu, shikamaneni, mjione kama ndugu. Maendeleo hayana chama. Maendeleo ni maendeleo, na maendeleo lazima yawaguse wote wa Tanzania, bila kubagua vyama vyao, bila kubagua makabila yao, bila kubagua dini zao, bila kubagua sura zao. Ni lazima tuitengeneze Tanzania mpya, Tanzania yenye uchumi mpya, Tanzania inayokwenda mbele. Ninyi wananchi wa maeneo haya, endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kuchapa kazi. Na ndiyo maana tozo za kilimo zaidi ya 87 tumezifuta. Ukiwa na mzigo wako hata wa mahindi, safirisha kwenda mahali popote, ili mradi usizidi tani 1, hakuna kulipia ushuru. Uwe na ndizi wewe, pakia tani 1, hakuna kulipa ushuru. Na ninawaomba Wakurugenzi, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wawatetee wananchi. Wewe ukipakia hata magunia yako 10, asikuulize mtu. Kodi hizo zimeshafutwa. Na ukiona wanakusumbua sana, asubuhi ukiondoka saa 2 pakia tani 1, saa 4 tani 1, saa 5 tani 1. Ukishafika saa 10 tayari una tani 100. Hakuna kulipia ushuru. Tunataka wakulima tuwape nguvu za kutengeneza maisha yao. Na wale watakao kuwa wanawauliza njiani, nimwambie na yeye akakate riziki na au na yeye akalime. Barabara hii itajenga uchumi wa wananchi wa maeneo haya. Ndugu zangu, la mwisho kabisa, barabara hii tunalipanua. Ninashukuru nyumba nyingi haziko ndani ya road reserve, lakini nataka niwatolee ufafanuzi. Kwa mujibu wa sheria ya tangu mwaka 32, ikafaniziwa amendment mwaka 49, ikafaniziwa mabadiliko mwaka 59 na ikafaniziwa mabadiliko mwaka 65 kupitia CAP namba 167. Upana wa barabara ni mita 22 kila upande, 22.5, na kutoka hapa katikati kwenda hivi ni mita 22.5. Mwaka 2007 pakafanywa mabadiliko upana wa barabara, barabara kuu na barabara za mkoa kupitia sheria namba 13 ya mwaka 2007 ukawa mita 30. Mabadiliko ya sheria hayo yalipokuwa yakiwekwa, kuna baadhi ya nyumba zilikuwa ziko nje ya mita 22.5. Kwa hiyo sheria ikawa imewakuta. Na ndiyo maana mtaona kuna nyumba zimewekewa X ya kijani. Zile nyumba zilizowekewa X ya kijani usibomoe. Nyumba yako ya X ya kijani hutakiwi kubomoa. Siku utakapobomoa lazima umepewa hela. Nataka muwaelimishe Watanzania wote. Ukikuta una nyumba yako au ukuta wako umewekwa alama ya X lakini ya kijani, na kijani wote mnaifahamu, bendera yetu ni ya kijani ya serikali, ukijani upo, bendera ya CCM ni ya kijani. Kwa hiyo ambao hawajui kuangalia rangi ya kijani wakaangalie tu hata nguo za kijani za CCM. Ukikuta X ni ya kijani, maana yake wewe huna kosa, ila hutakiwi kujenga kwenye eneo hilo nyumba nyingine. Ukijenga nyumba nyingine utakuwa umefanya kosa, kwa sababu sheria tayari imeshapitishwa tangu mwaka 2007. Lakini kama nyumba yako imekuwepo imewekewa X, maana yake barabara ikitaka kuja huko lazima wakupe mchuzi, tena mchuzi wa kutosha. Usibomoe nyumba yako na rangi ya kijani kabla hujalipwa cheki yako. Hii ndio uzuri wa serikali inayoiongoza, inafuata sheria. Lakini ukiwa na X nyekundu, ile bomoa haraka. Siku wakibomoa wao, utawalipa gharama ya kubomoa. Huo ndio ukweli, na mimi lazima niwaeleze ukweli. Sasa nimetoka Kidatu, nimeona nyumba nyingi zina X ya kijani. Msiwe na wasiwasi ndugu zangu, kaa na nyumba yako starehe na X yako ya kijani pale pale. Ila sasa msiende mkakuta zenye X nyekundu mnapaka rangi ya kijani, kwa sababu watajua. Lakini nataka niwaeleze ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Serikali hii iko kwa ajili ya wananchi. Mpaka sasa hivi tumeshalipa fidia zaidi ya milioni 500 kwa wale ambao walikuwa na X za kijani na barabara imewakuta. Jamani, ufafanuzi huo hamjanielewa tu. Mangula oye! Ifakara oye! Naomba basi sasa mniruhusu ndugu zangu niendelee na kwingine huko. Mnataka niendelee tu hapa hapa? Wangapi wanataka niendelee tu kuongea? Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana sana sana. Nitakuja tena mengine kuzungumza, Lakini ninawashukuru sana. Kuna shule ya sekondari hapa inaitwa shule gani? Mangula Sekondari. Kuna mwalimu hapa wa sekondari? Kuna wanafunzi wa sekondari hapa Mangula? Mna shida gani? Hebu mnieleze wanafunzi wa nini? Aje mmoja hapa basi aeleze mwanafunzi wa Mangula. Haya, mumwachie mwanafunzi wa Mangula aeleze shida. Haya, njoo hapa kijana. Simama hapa, taja jina lako, ueleze shida za shule yako.
Kwa majina naitwa Mlindoko Osmani Msangi. Vyoo sisi hatuna.
Hamna vyoo.
Ndio.
Kwa hiyo shule ya Mangula ina mpaka ngapi?
Ina mpaka form hadi form 4.
Na wewe uko form gani kijana Msangi?
Form 1.
Uko form 1.
Ndio.
Haya, umewasamea, mimi nawashukuru, lakini niwaombe ndugu zangu. Kweli jamani, wazazi hawa wote mlioko hapa, kaa tu Msangi, wala wewe hujakosea. Wewe Msangi, njoo hapa bana mwanangu. Wazee wote wa hapa jamani, tumeshindwa kujenga vyoo kwa watoto wetu. Basi ninawaomba wazazi nao ninyi mjikakamue kidogo, lakini na mimi goja nichangie. Basi na mimi nachangia shilingi milioni 2. Haya, ngoja niongeze kabisa milioni 3. Njoo hapa Msangi. Kuna askari yoyote hapa? Kuna askari wa hapa? Haya, kopolo simama hapa. Na anazipokea huyu Msangi shilingi milioni 3 kwa ajili ya shule yao, lakini wasije wakamvamia Msangi, zikatunzwe vizuri kwa ajili ya manufaa. Ndio OCS eh? Haya, hizi hapa shilingi milioni 3 zikatumike kwa ajili ya choo cha shule ya Mang'ora. Na mimi siku moja nitakuja nicheki nivione hivyo vyoo. Mang'ora oye! Haya, leta mkono. Haya, asante sana. Usome sana. Urewedi namnani nyama kindu kindu ni mshombe. Haya, asante sana. Haya, asanteni sana Mangula oye! Haya, Mungu awajalie. Nashukuru sana kwa mapokezi. Nitakuja tena hapa siku ya ufunguzi wa barabara hii.